Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media, na kukaribisha tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Maisha na Muziki, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kufahamu maisha ya wanamuziki mbalimbali wa muziki mtakatifu. Langu jina ni Ibrahim Gores ambaye nitakuwa nakupitisha katika historia ya mwanamuziki ambaye tutakuwa naye hii leo. Na leo tuko na Mwalimu Marcus Mtinga. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina baba.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Watu wamekuwa wakitamani sana kumfahamu huyu Marcus Mtinga ni nani kwa sababu ya kazi mbalimbali ambazo zimekuwa zikionekana, watu wamekuwa pia wakiinjilishwa kutokana na kazi zako. Hebu kidogo tufahamishe Marcus Mtinga ni nani?
Oh, asante sana. Kwa kifupi, mimi naitwa Marcus Mtinga. Nimezaliwa tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 1962 katika kisiwa kimoja kinaitwa kisiwa cha Kome, kiko wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Ni mtoto katika watoto wanane wa mzee Leons pamoja na mama. Nyumbani walikuwa na jina lake wanalitamka, wanaita yeye ni Catherine, lakini walikuwa wanasema Katharina. Kwa hiyo mama Katharina. Sasa na nimekuwa na kubatizwa na kusoma shule ya msingi nikiwa kijijini huko kisiwani Kome tangu mwaka 71 mpaka 77. Baadaye nikaendelea na shughuli zingine, nikaenda form 1. Form 1 nikaenda, nilivyokwenda sekondari nilikwenda Mzumbe sekondari. Baada ya Mzumbe sekondari nikaenda Old Moshi kwa ajili ya masomo ya form 5 na 6. Baada ya pale JKT kama kawaida ilivyokuwa wakati wetu, mwaka mmoja baada ya JKT nikaingia kwenye ajira. Ajira yangu ya kwanza nilikuwa imeanza katika, zamani kulikuwa na benki ya nyumba inaitwa THB, Tanzania Housing Bank. Ndo ajira yangu ya kwanza mwaka 88.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoajiriwa nikawa nimeenda Musoma. Basi nilivyofika Musoma nikafika katika Musoma mjini pale kanisa kuu, ndo nikajiunga kwenye kwaya Mtakatifu Cecilia, nikaendeleza uimbaji wangu.
Safi kabisa. Kwa kumbe wewe ni mtaalamu wa masuala ya kibenki.
Ndio.
Safi sana.
Katika maisha ya kwangu pia, wakati nikiwa Musoma, Mwenyezi Mungu alinijalia nikapata sakramenti ya ndoa mwaka tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1995. Nilifunga ndoa na mama anaitwa Anna Leonard Mkama ambaye ndiye mke wangu, tuko naye sasa huu mwaka wa 26 tunaanza. Nashukuru Mwenyezi Mungu, na katika maisha hayo nimefanikiwa kupata watoto wawili. Katika watoto hao mtoto mmoja anaitwa Steven ambaye mtoto wa kiume yuko form 5 sasa, na mtoto wa pili anaitwa Catherine ambaye yupo nyumbani amemaliza form 4 sasa hivi. Lakini kabla ya hapo nina mtoto mwingine mkubwa anaitwa Jacqueline, naye yuko katika familia yetu, tunaendelea kuishi vizuri. Na mwanangu Jacqueline ana mtoto wake anaitwa Nicholas. Kwa hiyo mimi nina mjukuu. Na mjukuu mmoja anaitwa Nicholas ambaye yuko darasa la 4 sasa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Asante sana.
Je, kuna kitu chochote ambacho umepandikiza kwa wanao kuhusu muziki mtakatifu, labda na wenyewe waje wawe kama baba?
Sasa mimi bahati mbaya kwangu Ni kwamba sijui ni kwa nini sina mtoto mwenye karama ya kuimba.
Ah.
Yaani sina mtoto mwenye karama ya kuimba. Kila siku kanisani naenda nao, kwenye kwaya nilikuwa naenda nao, na huyu wa kiume bahati nzuri alipata nafasi akaenda Maua Seminari. Nikawa najua huko tayari atapata kitu, lakini amefika kule wala hana interest yoyote na muziki.
Mm.
Akirudi nyumbani najitahidi kumshirikisha, lakini hana interest yoyote na muziki. Lakini ninaona muziki inakuja kuona kwa mjukuu wangu yule ambaye yuko darasa la 4, ndio nauona, kwa sababu zile nyimbo zote ambazo huwa naimba nyumbani anaziimba zote.
Mm. Mm.
Na wakati wa sala za usiku unakuta yeye anaanzisha wimbo.
Mm.
Kwa hiyo na akianzisha wimbo anaanzisha katika key ambayo ni sahihi, wala hakuna kwamba iko juu au iko chini, na hakosei. Kwa hiyo labda hapo ninaweza nikapata tunda. Yeah.
Safi, basi tumshukuru Mungu kwa yote.
Yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Yeah.
Mbali sasa na utaalamu huo wa kibenki, watu wanakujua zaidi kama mwanamuziki, kwa sababu wakisikia jina Marcus Mtinga moja kwa moja sasa, yule mtunzi wa muziki mtakatifu. Hebu tupe kidogo historia yako sasa kimuziki, ilikuwaje ukajihusisha na masuala ya kimuziki na nani hasa ambaye alikupa elimu hiyo na kukuvutia zaidi kuweza kujihusisha na tasnia ya muziki mtakatifu?
Oh, asante sana. Ni safari ndefu kidogo. Safari ndefu katika familia yetu. Bahati nzuri nilikuta mama na kaka ni waimbaji wazuri wa kanisani. Mama yangu alikuwa ni mwimbaji sana kanisani, na wakati mwingine alikuwa ndiye anatangulia nyimbo za kanisani, hasa za Kilugha na za Kilatini.
Mm.
Na kaka yangu pia marehemu Abdon, naye alikuwa ni mwimbaji na alikuwa mpiga accordion, ile kinanda cha kuvuta kile.
Mm.
Wale mara nyingi ikifika jioni nyumbani unakuta ile time za sala za jioni lazima tuimbe.
Mm.
Na katika kuimba huko nilikuwa napenda sana mama alivyokuwa anaimba na yule kaka. Basi nikawa napenda.
Mm.
Kwa hiyo kila inavyokuwa nafika kwenda kanisani nilikuwa naenda kukaa karibu na kwaya. Lakini kwenye kwaya ile wakati huo nilikuwa bado mdogo, sijaanza hata shule nilikuwa sijaanza.
Mm.
Kwenye ile kwaya kulikuwa na rafiki wa kaka yangu.
Mm.
Walikuwa wote wanaimba kwenye kwaya ile. Yeye alikuwa ni mlemavu wa miguu, lakini alikuwa ni mtu ambaye anaimba sana na sauti nzuri mno. Kwa nilikuwa napenda sana niimbe kama yeye na niimbe kama kaka.
Mm.
Basi nikawa naenda nakaa pale, nakaa. Siku nyingi, siku moja nikamwambia kaka, mimi nataka na mimi niwe naimba. Sema njoo uimbe. Nilikuwa bado mdogo, nafikiri nilikuwa na miaka kama minane hivi. 8, ilikuwa mwaka 70, 1970. Basi baada ya kufika hapo nikakaa, nikaambiwa niimbe na kina mama. Kwa hiyo nilianza kuimba na sauti ya kwanza.
Mm.
Sauti ya kwanza mle nikawa naimba, lakini wakifundisha wimbo mimi nilikuwa na ufahamu mapema kabla hata ya kila kina mama. Basi nikaendelea hivyo 70 na ile mwaka 70, 71 nikaanza darasa la kwanza. Nikaendelea 72, 73, 74, 75. Baada ya kuwa naona yule mlemavu ndiye alikuwa mwalimu anafundisha nyimbo.
Mm.
Anasoma vitabu vyake vya nota, mimi wakati huo nota sijui. Nikawa namwangalia, natamani na mimi niweze kufundisha wimbo. Nikamwambia unaweza ukanifundisha? Akakubali kunifundisha. Huyo baba alikuwa anaitwa Boniface Rugoromora.
Mm.
Huyo Boniface Rugoromora ni mtoto wa shangazi yangu mimi, lakini alikuwa rafiki wa karibu sana na kaka yangu Abdon.
Okay.
Yule mzee Boniface ni baba wa mwanamuziki mmoja ambaye nafikiri mnamfahamu, anaitwa Hilary Bwagidi.
Yeah.
Hilary Bwagidi baba yake ndiye amenifundisha mimi kujua kusoma nota do re mi fa ya kwanza kabisa.
Ah, okay.
Ndiye aliyenifundisha huyo. Kwa hiyo tukaendelea, akaanza kunifundisha, nikaanza kuwa naelewa. Mwaka 75, 76, 77 nilikuwa nimefikia hatua ya kuweza kujua hata kuchukua wimbo nikausoma na nikaufundisha. Kwa hiyo kuanzia mwaka 77 wakati we nikiwa darasa la 7, alikuwa anaweza kuniachia sauti ya kwanza nikaifundisha. Kwa hiyo nimeanza kufundisha hivyo. Baada katika kipindi hicho kulikuwa na mapadri wawili ambao walikuja pale parokiani kwetu, wote ni marehemu, Mwenyezi Mungu awarehemu.
Amen.
Mmoja anaitwa Padri Hilari Mfungo na mwingine alikuwa akiitwa Thomas Namwaga. Wote walikuwa ni mapadri wa jimbo la Mwanza. Wakati ule ilikuwa ni jimbo la Mwanza kabla haijawa Geita. Sasa hivi sisi tuko jimbo la Geita.
Okay.
Basi wakati wamefika hapo, hao mapadri wote walikuwa ni wanamuziki wazuri tu. Na walipofika yule mzee Boniface akamwambia, huyu kijana namuona kama ana mwelekeo mzuri sana wa kupenda muziki. Kwa hiyo nao wakafurahi kwa sababu walikuwa ni wanapenda kuendeleza watu. Kwa hiyo Padri Hilari pamoja na Thomas Namwaga wakawa ndio ambao wameniendeleza kutoka kwa mzee Boniface. Kwa hiyo nikawa ninajifunza muziki kutoka kwao.
Mm.
Kila inapofika jioni, ninapotoka shuleni, nilikuwa naenda kanisani.
Mm.
Nikiwa kanisani nilikuwa nakuta wenyewe wako kwenye, mmoja unakuta labda anaungamisha watu kanisani, mwingine yuko kwenye kinanda. Kulikuwa na kinanda vile vya zamani ambavyo tuna pump kwa miguu.
Ah, yeah.
Yeah. Sasa akafika pale, ukimkuta pale anakufundisha, anaamua kufunga kinanda, anachukua, kulikuwa na ubao mle kanisani pembeni tu mdogo kwenye sehemu ambayo watu walikuwa wanaungamia, kulikuwa na ubao pembeni. Kwa hiyo anachukua nani chaki na ubao wake, anaanza kunifundisha. Tunaanza kufundisha na hivyo hivyo mwaka ile ni mwaka 77, 78.
Mm.
Ya, kufika mwaka 78 nikawa nina uwezo ambao ninaweza nikasoma nota vizuri. Basi nikajiendeleza mwenyewe, nikawa sasa naanza kutoka toka kidogo. Baada ya hapo ndo nikawa nimeenda shule, nimeenda sekondari sasa. Lakini mwaka 77 nilivyomaliza mimi sikufanikiwa kuchaguliwa kwenda form 1. Kwa hiyo ikabidi nirudie shule.
Mm.
Ikabidi nirudie, nikarudia darasa la 5. Wakati nilikuwa bado mdogo, lakini kwa umbo nilikuwa bado ni mdogo.
Ah, okay.
Nikarudia darasa la 5 mwaka 79, darasa la 6, mwaka 80 ndo nikamaliza darasa la 7 tena. 81 nikawa nimechaguliwa kwenda sekondari Mzumbe. Kwa hiyo nilipofika Mzumbe pale shuleni hakukuwa na kanisa wala nini. Tulikuwa tunashuka chini pale kulikuwa na chuo zamani kilikuwa kinaitwa IDM. Siku hizi ni Mzumbe University.
Mm.
Basi pale IDM kulikuwa na kanisa ambalo kulikuwa na mapadri wanakuja wanatusaidia. Kwa hiyo nimefika pale nikatafuta kwaya iliyokuwa pale nikajiunga. Kulikuwa na malecturer wa pale walikuwa ni wanamuziki wako pale, alikuwepo mzee Mashingo namkumbuka, pamoja na Bruno Mpepo.
Mm.
Mzee Mpepo wale ndio nikawa najitahidi nao nijifunze chochote kwao. Kwa hiyo nao walinisaidia vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kwao. Baada ya kuwa nimemaliza pale nikatoka nikaenda Olimoshi form 5 na 6. Nilipofika Olimoshi pale opposite kuna chuo cha polisi. Kulikuwa na kanisa pale CCP. CCP pale alikuwepo Father Ndesario nakumbuka, pamoja na mwanamuziki mmoja sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Tobias Nsato. Yeye alikuwa chuo cha ushirika. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka Olimoshi tunaenda kusali pale, na mimi nikajiunga kwenye kwaya ile.
Ndio.
Kwa hiyo tumeimba nao, nikawa ninapata vichache kutoka kwa Father Ndesario siku za mazoezi na kwa Mwalimu Tobias Nsato, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amen.
Kwa hiyo baada ya kutoka hapo tukaingia kwenye hali za kawaida za maisha. Nimemaliza shule nikaenda JKT, nikaanza kazi. Nimefika Musoma nikaendeleza kazi hiyo hiyo, nikafika pale nikiwa tayari ni mwalimu ambaye naweza nikafundisha. Kuna walimu niliwakuta pale kama sasa hivi ni jaji mstaafu Mzee Chocha nimkuta pale, na kijana mwingine, mtu mwingine alikuwa anaitwa Pasco Magesa, ni marehemu amefariki mwaka jana mwishoni mwishoni hapa. Mwenyezi Mungu ampokee. Tukaendelea nao, ndipo hapo sasa Talanta yangu sasa ya kuimba na kufundisha zaidi ikaanza kukua, sababu tayari nimeshakuwa mtu mzima.
Mm.
Wakati huo ndio nilikuwa nimeajiriwa THB, baadaye THB nikatoka baada ya kuwa Benki ya Taifa ya Biashara NBC ilikuwa na kwaya zake za benki miaka ile.
Mm. Mm.
Ile benki ilikuwa na kwaya za benki, lakini kwa sehemu kama Musoma hawakuwa na mwalimu ambaye wanamtegemea.
Mm.
Kwa hiyo huyu wakati ule Chocha alikuwa ni hakimu mkazi wa Musoma.
Mm.
Nafikiri tukafika mahali wale watu wa benki wakawa wanahitaji mtu gani anaweza kuwafundishia kwaya yao.
Mm.
Sasa ikawa ni utaratibu wa nitoke THB niende NBC. Kwa hiyo ikabidi niingie taratibu za kawaida za kufanya applications.
Mm.
Nikaitwa kwenye interview nikafanya, bahati nzuri nikafaulu, nikawa nimehama kutoka THB nikaenda NBC mwaka 91.
NBC. Mm.
91 ndio nikaenda NBC. NBC nilipofika pale kwaya nikaikuta, tukaanza kufundisha. Unajua ni kwaya sio nyimbo za kanisani sasa zile.
Mm.
Ni nyimbo za hamasa, watu waweke pesa benki, sio wafanyeje.
Eh.
Basi zile kwaya zilikuwa na mashindano. Katika yale mashindano walikuwa mara nyingi wakitoka Musoma wanakwenda kushindania kwenye kanda yao Mwanza. Wanafika pale wanarudi, wanaishia hapo hapo wanarudi.
Mm.
Sasa baada ya kuwa nimefika mimi mwaka 91, mwaka 91 ule ule tukawa tumeitwa walimu wote wa kwaya za benki, tukawa tunapelekwa semina chuo cha benki Iringa. Sasa hivi ndio Ruku.
Ah, okay.
Ndio Ruku. Sasa pale ndio tulikuwa tunakwenda na bahati nzuri aliyekuwa ni mtoa semina na mafunzo ya walimu wa benki hizo alikuwa ni marehemu Mzee John Mgandu.
Ah, okay.
Kwa hiyo tukawa tunakutana huko, anakuja yeye anatufundisha walimu wa kwaya za benki, anatunga nyimbo ambazo tunaenda nazo kwenye mashindano. Kwa hiyo baada ya hapo mashindano yetu ya kwanza baada ya mimi kuwa nimejiunga benki ilikuwa mwaka 92, 91 mwishoni. Tukaanza katika eneo letu la kanda ya Ziwa. Kwaya yetu ikawa imepita ambayo ilikuwa ni ya Musoma mjini, ya benki NBC Forodhani.
Mm. Ndio.
Baada ya hapo tukaenda mashindano ya kanda. Mashindano ya kanda yalikuwa yanafanyikia Tabora. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mara ilienda kwaya ambayo nilikuwa naongoza mimi, na ikaenda na kwaya nyingine ambayo ilikuwa inatoka Bukoba ambayo ilikuwa ni mshindi wa mwaka jana, aliingia moja kwa moja bila kwa hiyo mtu mpya katika ile kanda ile ilikuwa ni mimi. Kwa hiyo tunaenda kukutanisha na watu mbalimbali ambao ni wa kanda zile. Kufika pale kwenye kanda ile, yule mshindi wa mwaka jana hakuwa na sababu ya kushindana, yeye alienda moja kwa moja. Lakini sasa tukaingiza kwenye ushindani ule, kwaya ambayo nilikuwa nasimamia mimi ya Musoma ndio ikawa imeshinda.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikawa nimetoka kwenye kanda, sasa nitakiwa niende fainali taifa.
Mm.
Kwa hiyo mwaka 1992 ndio ilikuwa fainali. Ilikuwa wakati huo ni ilikuwa ni miaka 25 nadhani ya benki, kwa sababu kulikuwa na wimbo ambao ulitungwa na mzee Mgandu, ulikuwa ndio ulikuwa shindano kamili, na ulikuwa una jubilei ile.
Mm. Mm.
Ulikuwa unasema Benki ya Taifa ya Biashara ilianza lini hapa Tanzania? Benki ya Taifa ya Biashara ilianza mwaka ule ule lilipotangazwa azimio la Arusha Tanzania. Nafikiri ilikuwa ni miaka 25 mwaka 92, kwa sababu azimio la Arusha ilitangazwa nafikiri mwaka 67.
Mm.
Kwa hiyo ile ndio ilikuwa siku ya adhimisho la miaka 25 ya benki.
Mm.
Na mimi kama kanda ile ya kanda ya ziwa kule ndio kwaya yangu ilikuwa imekuja kwenye fainali.
Mm. Kwenye nani fainali taifa.
Fainali ilifanyikia hapa iko jengo moja la nani la hapa Mnazi Mmoja hapa. Kulikuwa na jengo moja la sinema.
Mm.
Nitalikumbuka baadaye.
Basi hiyo ndio ilikuwa historia, nikaendelea hapo. Kwa hiyo nikawa ninapata mafunzo mbalimbali mbalimbali kutokana na hizo benki, nikawa na benki ikaona kwamba ninaweza kuwafaa zaidi, wakaamua kuwa wanaanza kunilipia masomo kwa njia ya posta. Kulikuwa na taasisi moja inaitwa The Music Conservatoire of Tanzania, kitu kama hicho. Kwa hiyo nilianza kusoma kupitia ufadhili wa NBC kwa njia ya posta mpaka nilisoma kwa mara ya kwanza. Ni mtihani walionipatia wa kwanza ulikuwa wa grade 4 ya kozi ambazo walikuwa wanatoa wao. Kwa hiyo walinipa mtihani wa kwanza, mimi ulikuwa nilifanya mtihani wa grade 4 na ambao nilikuja nikaufaulu kwa marks nyingi tu ambazo hawakuamini kwamba mtu anasoma kwa njia ya posta alafu tumempa ni mara yake ya kwanza grade 4 anaifanya hivi.
Ndio. Hawakuamini. Mm.
Ilikuwa ni theory.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeendelea hivyo, baadaye nikawa nimeingia kwa mambo mengine nikajitafutia mwenyewe. Kwa kifupi mziki wangu mimi nimeupata kwa watu, sikuupata darasani hasa, nimeupata kwa watu.
Mm. Okay. Na kidogo hujatumalizia story hiyo, tulikuwa tunaenda tujajua sasa baada ya kufika fainali kule ikawaje?
Baada ya kufika fainali kulikuwa na mpambano mkubwa kidogo.
Mm.
Katika mpambano ule kulikuwa na kwaya kama saba nane. Ilikuwa ni kanda ile, kanda ya magharibi, kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya kusini kutoka Mtwara, Lindi Mtwara, ilikuwepo kanda ya kaskazini ya Moshi Arusha, na kanda ya pwani huku pamoja na Zanzibar.
Mm. Mm.
Na Dar es Salaam ilikuwa na kanda mbili, ilikuwa moja inaitwa head office na nyingine ilikuwa inaitwa Metro Dar. Kwa hiyo wote waliingia humo, nilikutana na kina mzee marehemu mzee Mjua Huki, naye alikuwa akiwemo kwenye bendi hizo, kwenye kwaya hizo, pamoja na kina mzee nani Basili Lukando yeye alikuwa Morogoro, pamoja na Anthony Haule.
Mm. Mm. Eh. Ah, Lukando. Mm.
Wote hao tumekutana nao humo. Makao makuu ndiyo ilikuja ikashika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ilikuja ikashikwa na Bukoba, ambao walikuwa ni washindi wa mwaka uliopita, ambao waliingia kama washindi wale.
Ah, mwaka uliopita. Ah, ah,
Na nafasi ya tatu sikumbuki vizuri, ila nakumbuka sisi tulishika nafasi ya nne.
okay. Ah, sio haba.
Tulishika nafasi ya nne. Kwa hiyo ndio iliyokwenda hivyo. Baadaye kwaya za benki zilikuja zikafa. Kwa hiyo nikaendelea na mambo yangu ya kanisani. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda benki kanisani, benki kanisani, benki kanisani hivyo.
Mm.
Wakati huo nilikuwa niko Musoma.
Safi kabisa.
Nimekaa Musoma karibu asilimia kubwa ya utumishi wangu katika muziki nimefanya nikiwa Musoma. Wakati huo nilikuwa bado ni kijana. Baada ya kutoka Musoma, nimekaa Musoma tangu mwaka 88 mpaka mwaka 2004.
Mm.
2004 ndio nikahamia Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa nikafika, nikajiunga na kwaya ya Mashahidi wa Uganda Magomeni.
Okay.
Magomeni nimekaa mwaka 2000, kwanza nilikuja mapema 2002 nikakaa kidogo, nikaondoka, nikarudi 2003, 2004 Magomeni, 2005 nikawa nimehama nimekwenda Tabata Kimanga.
Mm.
Tabata Kimanga ilikuwa bado ni Kigango. Nimekaa Tabata Kimanga pale nimemkuta Jaji Chocha ameshahamia tena, ameshahamia Dar es Salaam, nikamkuta Tabata Kimanga.
Mm.
Tukakutana na marehemu Sarwat, Mungu amrehemu, na Perfect ambaye yuko chuo kikuu hapo.
Amina.
Wale ndio walimu ambao tumekuja tumekutana pamoja kwenye kwaya Mtakatifu Agustino mwaka 2005. Tumekaa pamoja pale, tumeimba pamoja, tumefundisha kwaya pamoja, na baadhi ya nyimbo ambazo nilikuwa naendelea kutunga nimetunga kama kawaida. Yeah.
Ah, tumekuwa tukiona pia katika vipindi mbalimbali ambavyo tumefanya na wanamuziki mbalimbali, wamekuwa wakipata sana elimu ya muziki kutokana na taasisi ambazo zilikuwepo enzi zile, zilikuwa zina vikundi vyao vya muziki, kama wewe umesema hapo kwaya za benki na nini, ambavyo sasa hivi tunaona kiukweli kama vimepotea hivi. Sasa wewe labda kwa maoni yako unaona ni nini hasa kifanyike au ni nini ambacho kinafanyika Ili basi kuweza kuinua hata vipaji vya vijana ambao tuko nao sasa hivi? Kwa sababu nyie kipindi kile mlipata hiyo nguvu kutoka kwenye kwaya za benki na vitu kama hivyo ambavyo sasa hivi hazionekani kama zikifanya kazi.
Naam. Kwanza niseme sisi hatukuwa na bahati. Sisi kama tungekuwa na bahati tungekuwa na elimu nzuri zaidi. Vyanzo vya elimu kwetu vilikuwa vichache. Kwa hiyo ulikuwa unakuta unahangaika hizo taasisi mpaka uje uzipate ni kwamba uwe umebebwa na kitu fulani au na mtu fulani. Asilimia kubwa ya watu ambao tulikuwa tunawategemea ni mapadri au watu wanaotoka seminarini. Ndio ambapo tulikuwa tunapata muziki. Unafundishwa hicho ndicho unachobeba. Lakini sasa hivi mna nafasi kubwa sana. Vyanzo vya elimu viko vingi. Mtu ukiingia kwenye Google unapata kila kitu unachokihitaji. Yaani uwezekano wa kusoma upo sana. Mimi nadhani sasa hivi ni nafasi nzuri mno. Hata kama hakuna taasisi maalum, watu wanajirejista sehemu mbalimbali wanafanya kazi. Unaweza ukasoma online na ukafika mahali ukafanya kitu kikubwa sana ambacho hata mtu ambaye ameingia darasani tunamuona hivi hawezi kukifanya.
Sawa kabisa.
Yeah.
Twende mbali zaidi, tunaona pia wewe ni mtunzi wa mziki mtakatifu, na kiukweli kuna nyimbo zako kama mbili ambazo nimebahatika kuziona ambazo kwa kweli hata mimi binafsi zimenigusa. Mmoja ni ule wa Majilio na kuna mmoja nadhani ni wa Krismasi wa Bethlehemu umejaa.
Betlehemu umejaa sio wa kwangu.
Sio wa kwako?
Betlehemu umejaa ule wimbo nadhani mtu aliye upload huko.
Mm.
Nilishapiga kelele sana, nishaambia wimbo huo sio wa kwangu, badilisheni jina hilo. Ule wimbo mimi yani umetungwa hata kabla sijazaliwa nadhani. Kabisa. Kwanza nakumbuka mimi hiyo sauti nimeimba kwa Kilugha nyumbani tukiwa wadogo.
Mm.
Nimekuta wanauimba kwa Kilugha. Kwa hiyo hiyo Betlehemu umejaa nimekuja kuikuta kwenye Kiswahili nikiwa mkubwa.
Mm.
Huo wimbo sio wa kwangu kabisa 100%. Na nadhani mtu aliyeandika hapo yeye alifikiria tu akasema unaweza ukafanana na wa Mtinga, akaamua kuandika Mtinga.
Aliandika. Kama kuandika.
Lakini huo wimbo sio wa kwangu. Mimi nina nyimbo nyingi,
Mm.
Nikikusanya zote hazipungui 300.
Mm. Kwa ni hazina kubwa hii.
Hazipungui 300. Inaweza ikawa zaidi ya hapo, au hata kama hazifiki 300 basi zinapungua kidogo.
Mm.
Na wimbo wa Majilio unaosema upi? Enyi watu wa Sayuni. Okay. Sawa sawa.
Huo wimbo labda kwa sababu umetokea kugusa watu wengi, hebu tuambie kidogo historia yake na namna ulivyoutunga na hii leo unavyoona unaimbwa na kwaya mbalimbali na watu mbalimbali, wewe binafsi unakuwa unajisikiaje?
Kati ya nyimbo ambazo sikutarajia kama zingegusa watu ni huo. Kwa sababu sikuutunga katika mazingira yoyote ambayo naweza kuyasimulia. Isipokuwa ni kwamba tumefika tena ilikuwa ni tumefika mazoezini, hatuna wimbo wa mwanzo.
Mm.
Sasa tunaimbaje? Kwa hiyo huo wimbo nimeutunga muda mfupi nikiwa pembeni, baadaye tukaja tukafundishana kwa ajili ya kuimba Jumapili.
Mm. Mm.
Na ilikuwa nadhani ilikuwa kama Jumanne au Alhamisi. Ilikuwa ni kwenye zoezi la Jumanne au Alhamisi, ni siku nyingi kidogo.
Mm.
Jumanne au Alhamisi ambao tunaimba Jumapili. Kwa hiyo sikutumia muda mwingi kwa sababu nilichukua maneno kwenye kitabu, nikaangalia maimbilizi yake ya hiki kiitikio, maimbilizi yake yanatoka hiki kiitikio kimetoka wapi, ili nitafute hapo, nitafute maneno ambayo yanakwenda kufuatana na hicho.
Mm.
Nafikiri ulikuwa ni wimbo wa mwanzo enyi watu wa Sayuni, au ni wimbo wa katikati, sikumbuki vizuri.
Ni wa mwanzo.
Ni wimbo wa mwanzo. Kwa hiyo nikatafuta Mabeti yake sasa yanatoka kwenye maneno yale yanayoendeleza pale, nitengeneze mabeti, basi tukaimba tu kanisani.
Mm.
Ni wimbo ambao hauna historia kwangu kwamba naweza nikasema nifanyaje. Ni kwa kweli nilitunga kwa sababu tulikuwa tuna wimbo wa mwanzo, nikatunga wimbo wa mwanzo.
Okay. Matumaini ya safari yetu. Mwalimu, huu wimbo pia umetokea kugusa watu wengi. Hebu tuambie kidogo historia yake, ilikuwaje ukaandika huo wimbo?
Matumaini na safari ndefu kidogo na historia ndefu.
Mm.
Wimbo wa Matumaini kwanza una awamu mbili.
Mm.
Matumaini ya safari yetu ya kwanza nilitunga ikiwa na sala kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi.
Mm.
Huu wimbo nimeutunga mwaka 2000.
Mm.
Mwaka 2000.
Ndio.
Katika kipindi kile ukimwi ulikuwa ni kama ilivyotokea corona hapa mwaka jana hivyo.
Mm.
Yani ilikuwa ni kwamba ni ukimwi, yani watu wote wana hofu, watu wana hofu. Lakini niliguswa zaidi kwa sababu ya maisha ya watu walionizunguka. Nilikuwa na marafiki zangu wa karibu ambao walikuwa wengine wameoa, wengine hawajaoa. Walifika mahali wakaugua. Kusikitika zaidi ni kwamba kuna ambao wamefariki, mke na mme wameacha mtoto mdogo, hana popote pa kwenda, amebaki ni yatima, hajui cha kufanya. Lakini wakati huo tunaambiwa huu ugonjwa hauna tiba wala kinga. Unajua mwanzoni ilikuwa ni shida.
Mm.
Ni kati ya sala ambazo nilikuwa namlilia Mwenyezi Mungu kwamba hatuwezi chochote isipokuwa yeye. Mimi ni mjumbe wa huruma ya Mungu. Katika kipindi ambacho nimeishi Musoma kuna sehemu panaitwa Kiabakari. Pale Kiabakari kuna hekalu la huruma ya Mungu. Kuna padri kutoka nchi ya Poland walianzisha kituo pale kwa ajili ya hija na ibada kwa ajili ya huruma ya Mungu. Kati ya waumini ambao walikuwa wanasali sana na kwenda kufuatilia huruma ya Mungu hii inaniambia nini, huruma ya Mungu inataka nifanye nini, huruma ya Mungu inasema nini katika maisha yetu, mimi ni mmoja wapo.
Mm.
Kati ya hija ambazo zimefanyika katika huruma ya Mungu, na mimi nimejitahidi, Mwenyezi Mungu anisamehe, na mimi nimejitahidi kwa sababu ya udhaifu wetu wa binadamu.
Mm.
Sasa unaangalia ukimwi, hatujui umekujaje, hatujui unafanya kitu gani, tufanye nini iwe hivyo. Unakuta mtoto anafika mahali anapoteza wazazi, anafika mahali anakosa haki yake yoyote, lakini wazazi wamekufa kwa ukimwi. Huu ukimwi tunaofanyaje? Kwa hiyo ilikuwa ni sala katika jamii ambayo inanigusa nilivyokuwa naona jinsi watoto, nisema watoto ni wengi sana, wanakufa bila ya hatia, inasikitisha. Wengine sasa ni yatima, hawajui wataishi vipi maisha yao.
Mm.
Kwa hiyo hapa hatuna chochote. Nilisha nimwambia, tunakuomba e Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, milenia tulioanza,
Mm.
njoo Bwana ukatawale maisha yetu. Damu na maji vilivyomwagika kutoka katika moyo wako mtakatifu vilete dawa halisi ya kutuponya, lakini si kama tutakavyo sisi, bali mapenzi yako yatimizwe.
Safi kabisa.
Na baada ya hapo, katika kipindi hiki cha juzi
Mm.
ilivyoingia corona, nayo tukaambiwa haina tiba wala chanjo.
Mm.
Nikafikiria, lakini pamoja na hayo kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wananishauri, wakiwemo baadhi ya mapadri, masista na watu mbalimbali, wanasema Mtinga, ule wimbo wako wa matumaini kwenye ukimwi unaweza ukabadili maneno ukamlilia Mungu pia kwenye korona hii.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nikae chini nianze kutafuta maneno gani yanaweza kuingia humo. Mengine yalibaki kama yalivyokuwa kwenye ukimwi, lakini mengine niliyaongeza, ikiwemo ule utangulizi wa mwanzo ambao nilisema, E Mungu Baba Mwenyezi, tazama tunainua mikono yetu tukiungana na dunia yote kuomba huruma yako, na utujalie imani thabiti pamoja na kufuata ushauri wa wataalamu, tujikinge na tulipige vita hili gonjwa hatari la korona, usiku na mchana, tajiri na maskini, vijana, wazee, watoto na watu wa kada zote, tunalia tukisema.
Mm.
Manake sasa hapa watoto walirudishwa nyumbani, shule zilifungwa,
Mm. Mm.
tunaambiwa hata sokoni tusiende, kazini tusiende, usigusane na mtu, usishikane mkono, kanisani wengine tusiende. Sasa tutaenda wapi?
Mm.
Nikasema hapa, hebu nitafute sala yangu ambayo na mimi nitaungana na watu wengine niwashirikishe kitu gani tumwambie Mwenyezi Mungu katika hili. Tunashukuru anatusikiliza japo hatustahili. Asante.
Amina sana. Basi binafsi pamoja na timu nzima ya Jugo Media tunakushukuru kwa wimbo wako huo, maana kweli kwa kipindi kile cha lile janga la corona ule wimbo ulitutia moyo na ulituongezea ile ari ya kuweza kumtumainia Mungu zaidi na kuweza kuamini kwamba Mungu kweli anaweza akatenda miujiza.
Ya, Mungu atukuzwe kwa kweli.
Amina.
Ya.
Na ni nini hasa ambacho sasa kilikuhamasisha mpaka ukaamua sasa uanze utunzi rasmi? Kwa sababu tunajua nyimbo zipo nyingi, na ni wewe binafsi nini kilikuvutia hasa mpaka ukaanza kujihusisha na masuala ya utunzi?
No, kwanza nimejifunza muziki siku nyingi
Mm.
tangu mwaka 75, lakini 78 ndio kidogo nilikuwa nimeivaiva kidogo vizuri kuendelea mbele, lakini mpaka nimefika mwaka 89 ndio nikafikiria kutunga.
Mm.
Tangu 75 mpaka 89 ndio nikafikiria kutunga. Kwa hiyo nilikuwa na utunzi wangu ulikuwa ni kwamba kile ambacho ninakifikiria ninaweza nikawashirikishaje watu, kwa sababu ninaimba nyimbo zilizotungwa na wengine, lakini na mimi nina sala ambazo ninazo, ninaweza kuziweka kwenye wimbo na watu wakaimba kama tunavyoimba za wengine. Hicho tu ndicho nilichoanza nacho. Kwa hiyo nikaanza na mimi kutunga, ingawaje nilikuwa naogopa kwa sababu sijawahi kutunga, sijawahi kufanya nini na nini. Kwa hiyo unatunga wimbo, unakwenda kujaribu tu, unatunga wimbo, unaenda unafundisha sauti ya kwanza, unasikia unaliaje.
Mm.
Unasema kumbe kanaweza kuimbika haka. Basi nilianza hivyo hivyo, wala sikuwa na kitu kingine, lakini nilikuwa napenda hawa watu waliotunga hawa wametunga nyimbo. Wakati huo nilikuwa napenda sana nyimbo za marehemu Nyundo.
Mm.
Nyimbo za marehemu Nyundo nilikuwa nazipenda sana. Marehemu Nyundo na Father Malema Mwanampepo. Zile nyimbo zake ndizo ni nyimbo ambazo pamoja na marehemu Padri Ntapambata.
Mm.
Zile ni nyimbo ambazo, yes, hizo ni nyimbo ambazo ndizo tumejifunzia mwanzoni.
Nguli hao. Mm.
Wakati tunaanza kujifunza kabisa, naanza kusoma nota, nimeanza kusoma zile nyimbo. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu. Zile ndizo nyimbo za kwanza ambazo nimeanza kufundisha mimi kwenye kwaya.
Mm.
Wakati naanza kufundisha kwamba nimeanza kujua kusoma nota.
Hizo ndio njoni wote kula, njoni wote kunywa, mwili na damu. Hizo ndizo nyimbo tulikuwa tunaanza kujifunza.
Bwana Yesu.
Ya. Kwa hiyo nilitamani na mimi niwe kama wale, kama wanaweza kutunga, hebu na mimi nijaribu kutunga. Naweza nikatungaje? Basi ndio nikaanza hapo, lakini unakuta tungo nyingi za mwanzoni ambazo unakuta umevutiwa na watu, lazima zinaweza zikafanana na yule aliyekuvutia.
Safi.
Kwa hiyo tulianza hivyo hivyo kidogo kidogo.
Sasa wewe sasa hivi unafahamu kuna watu ambao wanakuangalia, kuna vijana ambao pia ambao wanatamani labda kuwa kama kufanya labda vitu ambavyo wewe unafanya. Ni jitihada gani sasa ambazo unaweka kuhakikisha labda vijana hao unaenda nao sawa na wenyewe vipaji vyao unaviinua?
Kuinua vipaji vya vijana ni kitu muhimu ambacho kinafanyika sana. Kutunga hasa nyimbo za kanisa hazihitaji muziki peke yake, zinahitaji ibada pia.
Sawa kabisa.
Katika taratibu zote na njia zote za kutunga nyimbo ambazo mimi huwa ninafanya, mara nyingi hasa nilivyokuwa nina nafasi nikiwa Musoma, nilikuwa na nafasi kubwa sana. Nilikuwa na nafasi kubwa sana, nilikuwa ninasoma neno la Mungu sana. Nilikuwa nasoma neno la Mungu sana, nilikuwa nasali sana. Hivyo vitu, amini usiamini, ukisali ukiwa mtu wa sala na mtu wa neno la Mungu, kuna vitu unashangaa vinakuja kichwani, unavitengeneza bila wewe kutarajia. Sasa tulikuwa sisi tunatunga nyimbo kwa ajili ya ibada. Hatukuwa tunatunga nyimbo ili zisikike zipate soko. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunajikita zaidi kwenye ibada, kumfanya mtu aingie kanisani aseme anaenda kuongea na muumba wake. Mimi nadhani kazi hiyo tunaifanya. Katika kuifanya tuna mimi binafsi hasa neno la Mungu linachukua nafasi kubwa sana. Baada ya hapo tunafundisha muziki. Muziki unapofundisha unaangalia huyu ana mwelekeo wa kutaka muziki wa ibada, huyu ana mwelekeo wa kutaka muziki wa biashara, huyu ana mwelekeo wa kutaka muziki wa kufanya. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Lakini nadhani hata walimu wenzangu ambao ni wakongwe, ni wana upeo mkubwa wa kufanya vitu vya namna. Bahati nzuri Jimbo Kuu la Dar es Salaam ina walimu wengi wakubwa wazuri wenye elimu kubwa sana.
Hakika.
Kubwa sana. Na kuna sehemu nyingi sana, hata kama sio kwenye kwaya, unakuta mtu yuko kwenye kwaya yangu, akitoka kwangu, akishapata hiki kwangu, anakwenda kwenye kwaya nyingine, anakwenda kupata kitu kingine, anakwenda kwa mwalimu mwingine, anakwenda kupata masomo ya jioni, anaendelea. Kwa hiyo hivyo vitu vinaendelea. Kwa hiyo tunakuwa na elimu ambayo ni ya muziki, na wakati huo kunakuwa na elimu endelevu ya kumfanya muziki ule uendane na mwenendo halisi na matakwa ya mama kanisa anasema nini. Tuendelea navyo, na vijana wapo wengi sana ambao wanaendeleza hivi vitu sasa hivi.
Safi kabisa. Mimi binafsi nikupongeze kwa kitu hicho unachokifanya, kwa sababu lazima wanasema lazima turithishane ili basi hivi vipawa ambavyo tunavyo isije ikafika kipindi vikapotea kabisa.
Naam. Ndio. Ndio.
Labda utuambie pia, tunajua katika safari yako yote hiyo ya kimuziki kuna changamoto mbili tatu ambazo ulikutana nazo. Labda tushirikishe kidogo changamoto wewe ulizokutana nazo ni zipi na namna ambavyo uliweza kuzitatua mpaka hii leo tunakuona Marcus Mtinga ambaye umesimama katika muziki mtakatifu.
Oh, changamoto zipo. Unajua dini na hasa Ukristo ni msalaba. Na msalaba si lele mama kubeba. Lazima ni changamoto tu. Kwa Kwa hiyo zile changamoto ndizo zinatufanya tuweze kuishi. Changamoto zipo, ni za kawaida, kwa sababu kama changamoto haiui roho yangu,
Mm.
naiona ni ya kawaida. Ingawaje binadamu tunakuwa ni si wepesi, naweza nikasema kwamba naweza nikaibeba wakati rohoni naumia, lakini tunazibeba. Changamoto zipo, lakini mimi katika changamoto ambazo huwa nazipata mara nyingi,
Mm.
hasa kwenye kutunga,
Mm.
ni mtu kuniambia hebu nitungie wimbo. Huwa ni changamoto kubwa mno, kwa sababu mara nyingi ile tafakari ya kwangu, ninachosoma nikafikiria. Mara nyingi mimi nyimbo zangu nyingi nilikuwa natunga usiku.
Mm.
Usiku wakati watu wamelala kabisa, mimi naamka, ndipo ninapopata nafasi ya kutunga wimbo.
Mm.
Lakini sasa ni ile nitafakari ni ya kwangu. Sasa mtu anapokuambia nitungie wimbo ambayo tafakari ni ya kwake, hujui anataka nini, na mimi yani hiyo ndio changamoto ambayo huwa inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana watu wengi inawezekana wanasema kwamba ukimwambia Mtinga kutungia wimbo hakutungii.
Mm.
Kwa kweli mimi ni ngumu. Yaani kuniambia nitungie wimbo, sijui kama kile ambacho ninawaza mimi ndicho wewe unawaza ili uwaambie watu watakaosikiliza huo wimbo.
Mm.
Sielewi. Kwa hiyo wakati mwingine naweza nikatunga nikawa ninatunga ile feelings nilionayo mimi kuwaambia watu Mwenyezi Mungu anasema nini, na wakati wewe hukutaka mimi niwaambie hicho.
Mm. Mm.
Hiyo ndio changamoto ambayo huwa naiona kwangu. Lakini vitu vingine vyote ni vya kawaida. Ila tu wakati nikiwa Musoma nilikuwa nina nafasi nzuri sana. Nilivyokuja Dar es Salaam, changamoto niliyoipata ni kwamba nilipata wakati mgumu sana kumtumikia Mwenyezi Mungu katika kuimba, kwa sababu nilibadili ratiba ya kazi. Kwa hiyo kazi zangu nyingi zilikuwa zinafanyika usiku.
Mm.
Kwa hiyo mchana unakuta nimelala. Nikiamka najiandaa kurudi kazini usiku. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kidogo.
Mm.
Ndio maana unaona tangu nimekuja Dar es Salaam utunzi wangu umeshuka. Yaani nyimbo nyingi nimezitunga kabla sijaja Dar es Salaam. Dar es Salaam nimetunga nyimbo chache sana.
Mm.
Chache sana. Wimbo wangu wa kwanza kabisa nimetunga nilipofika Dar es Salaam. Nakushukuru Mungu, nimshukuru daranda. Huo ndio wimbo wa kwanza nimetunga Dar es Salaam. Lakini nimekaa muda mrefu bila kutunga. Nikaja kutunga nyimbo zingine chache chache tu. Lakini Musoma kule ndio nimetunga kwa sababu nilikuwa na nafasi kubwa sana. Lakini hizo ni changamoto za kawaida, ni maisha tu. Wakati mwingine tunakutana nayo, tunapambana nayo, Mwenyezi Mungu anasimamia, utukufu wake unasimama.
Amina. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Unaweza kuwa na kumbukumbu wimbo wako wa kwanza kabisa kuuandika ulikuwa ni wimbo gani?
Wimbo wangu wa kwanza haujawahi kusikika, ulisikika Musoma wakati nikiwa Musoma mara chache sana.
Mm.
Ulikuwa unaimbwa hivi: Tazama nimekuja unipokee, tazama nimekuja, ndimi mtumishi wako. Na ukumbuka huo wimbo ndio wimbo wangu wa kwanza kutunga.
Mm.
Baada ya hapo nikatulia kwa sababu niliona kama bado sijajua kutunga.
Mhm.
Nikaamua kutulia. Baada ya kutulia nikawa nimepata likizo, nikaenda nyumbani, nimekaa nyumbani kidogo. Baadaye katika kurudi nilifika Mwanza. Wakati nimefika Mwanza nikawa nimeenda kumsalimia padri mmoja wa nyumbani kwetu, alikuwa pale Mwanza Cathedral pale Bugando. Wakati nimefika pale nilimkuta Father Malema Mwanampepo akiwa pale.
Ndio.
Sasa nikawa namsikia jinsi anavyozungumza nao na nyimbo anazoimba. Nikawa navutiwa kwa sababu yeye alikuwa anapenda sana kuziimba kwa kilugha.
Mm.
Anaweka melody za kinyumbani. Na mimi melody za kinyumbani nikawa nazipenda zaidi. Kwa hiyo nikaona wimbo nimeanza kutunga huu ni melody.
Mm.
Hebu ngoja nitafute nani zake. Ukiangalia nyimbo zangu nyingi zilizofuata baada ya hapo ni melody za nyumbani nyumbani.
Mm.
Melodi za nyumbani nyumbani. Kwa hiyo baada ya hapo nilitunga wimbo mmoja unafanya ni wa vipaji. Pokea vipaji vyetu Bwana Mungu tunaleta, ingawa ni kidogo tunaomba upokee. Ni kazi ya mikono yetu na mazao ya mashamba yetu, hatuna chochote kitakacholingana na wema wako. Na kuendelea.
Safi kabisa.
Ule ndio wimbo wangu wa pili niliokuja kutunga. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa naendelea sasa kutunga nyimbo za kikwetu.
Na mwalimu, umesema katika kumbukumbu zako una nyimbo zaidi ya 200 au pengine hata 300 ambazo umewahi kuzitunga, na lazima kutakuwa na ile nyimbo ambayo wewe mwenyewe unajivunia katika zile zote ambazo umetunga.
Yeah.
Labda ni unaweza kutushirikisha hiyo ni nyimbo gani ambayo wewe binafsi kwa kweli unaipenda na kila siku unapenda kuisikiliza, ambayo ni utunzi wako wewe mwenyewe binafsi?
Nyimbo zangu karibu zote nazipenda mno. Zote nazipenda sana. Na zote zina namna yake. Zote zina namna yake. Lakini tafakari yangu kubwa, wimbo ambao sidhani kama watu wengi wanaofahamu, mimi ndio wimbo ambao huwa nikiuimba haiwezi kupita siku mbili bila kuimba.
Mm.
Unaimbwa hivi: E Bwana wangu na Muumba wangu, wema wako wanitia nguvu kuongea nawe. Huo wimbo
Mm.
nimeutunga mwaka 2001. Mwaka 2001 niliutunga nikiwa nyumbani kwetu kijijini Kome huko Sengerema.
Mm.
Nimeutunga baada ya kifo cha mdogo wangu.
Mm.
Katika uzao wetu tulikuwa wanane, lakini mpaka nafika mwaka 2001 tulikuwa tumebaki wawili. Kwa hiyo baada ya kuwa nimemaliza kumzika mdogo wangu nikawa nimebaki mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ile ndio kwa sala yangu kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Wema wake unanitia nguvu sana kuongea na yeye, kwa sababu kama mimi ni mkubwa, mdogo kaenda,
Mm.
ni yeye tu anayejua.
Ndio.
Sina wa kumuuliza kaka vipi leo, au bwana mdogo leo tunafanya nini.
Mm.
Mwenyezi Mungu sasa yeye ndiye anajua mimi ninatakiwa kufanya nini, anajua ninaenda wapi. Nilimwambia kwamba ninajua wazi ya kwamba unanipenda upeo Bwana, wewe ni mwali mwangavu wa roho yangu, ndiwe tegemeo pekee, ni kimbilio langu Bwana, chanzo cha uzima wangu na ngome yangu. Hiyo ni tafakari yangu binafsi, lakini inatokana na maandiko.
Ndio.
Mimi mara nyingi nasoma maandiko, halafu nikisha yasoma ninayatafakari yananifundisha nini mimi wa leo, kwa sababu maandiko yameandikwa enzi za wana wa Israeli.
Mm.
Mimi wa leo napaswa kutafakari nini katika kile ambacho waliandikiwa wale. Ndio maana ukiangalia nyimbo zangu nyingi sio za maneno yale ambayo tunayasikia kila siku. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hizi kila siku asubuhi tunakutana nazo, ukienda kanisani unakutana nao.
Ndio.
Lakini katika Biblia kuna vitu vingi ambavyo Katika kipindi kizima cha mwaka kuna maneno mengine au barua zingine au vitabu vingine hatuvigusi, lakini vina neno la kuambia watu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine natafuta kile ambacho hatukisikii mara kwa mara. Sasa mimi niwafanye wakisikie. Ndio mara nyingi nafanya hivyo, na kwamba ni kama padri au kiongozi yoyote wa ibada anaposoma Injili, anapokuwa anahubiri, sidhani kama anaihubiri Injili neno kwa neno jinsi ilivyoandikwa.
Kweli.
Anatupa ile concept kwamba Injili hii inatufundisha nini, na mimi ndicho huwa nafanya. Ile nilichosoma inatufundisha nini sisi katika maisha haya. Kwa hiyo tafakari yangu mimi ninayokuwa nasali mimi kwa Mwenyezi Mungu, hebu niwashirikishe na watu wale hizi sala, labda zaweza kugusa roho hizo nazo zikamtafuta Mwenyezi Mungu.
Naam. Mwalimu safi sana. Naona pia ni kitu ambacho siku hizi kinakuwa hakifanyiki sana. Unajua ukitunga wimbo ukawa ni hisia fulani, labda umesoma andiko likakugusa, ukaweza kuandika nyimbo, pia ina chance kubwa kuweza kugusa watu wengine. Imeonekana pia siku hizi mtu anaamka tu kwanza anaanza anatunga mwenyewe maneno. Wengine imefikia hata kipindi, imefikia pointi kwamba hata wanaandikana kwenye nyimbo. Kwamba mimi ngoja nimwandikie fulani bana, amenifanya kitu fulani.
Ndio, ndio.
Nadhani pia hicho ni kitu ambacho pia watunzi wengine na wanamuziki mbalimbali wa muziki mtakatifu wanapaswa kukichukua kutoka kwako, kwa sababu ni kitu kizuri na kinajenga pia.
Naam.
Twende kwenye utume wako wa uimbaji na kwaya kwa ujumla.
Ndio.
Kwanza tukianza kwenye uimbaji, tumekuona pia wewe binafsi ukirekodi, tumeona pia na nyimbo zako kwenye mitandao, na pia tunajua moja kwa moja uko katika kwaya fulani ambayo unafanya utume wako pale.
Ndio.
Hebu tuambie ni namna gani ambavyo unafanikisha hivyo vitu, hasa ukianza pale kwenye uimbaji wewe binafsi na pia kwenye kwaya, namna unavyoendesha shughuli zako kwenye kwaya na namna unavyotumia kipawa chako kuhakikisha kwamba utume unafanikiwa.
Tuzungumzie kwaya hapa Dar es Salaam nilipo.
Ndio.
Sasa hivi niko parokia teule ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Buyuni. Buyuni iko barabara ya kwenda Chanika.
Ndio.
Sisi tulikuwa ni kigango cha parokia ya Mtakatifu Francisco Pugu.
Okay.
Pale kwenye parokia teule ya Buyuni tuna kwaya mbili. Moja ambayo ilikuwepo tangu mwanzo inaitwa Antoni wa Padua, Mtakatifu Antoni wa Padua, ambayo ndiyo kwaya mimi ambayo naimbia kwaya ile.
Ndio.
Katika kwaya ile nimejiunga kwenye kwaya ile mwaka 2011. No, 2012. Nimehamia huko wakati natoka Tabata Kimanga. Nimehamia eneo hilo la Buyuni mwaka 2011. Lakini baada ya kufika pale sikujiunga kwenye kwaya moja kwa moja. Nilikuwa natoka asubuhi naenda kusali Tabata. Jumapili nilikuwa naenda kuimba Tabata. Afu narudi naishi huko. Lakini baadaye nikafika nikasema hapana. Kule Tabata nilikuwa naishi lakini nimeshahama sasa huku ndio kwangu. Kwa nini nisiendelee hapa hapa? Kwa hiyo mwaka 2012 ndipo nilipojiunga na ile kwaya ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Nimekuta ni kwaya ndogo ya kigango, ina watu wachache. Ilikuwa na walimu ambao, kuna walimu ambao ni wa pale pale na wengine walikuwa wanakuja wanapita, wanakuja wanapita. Lakini bahati mbaya ni moja tu kwamba watu ambao walikuwa kwenye kigango kile walikuwa wanamfahamu Mtinga kabla ya kuja kigangoni hapo. Tumeona Mtinga anasali hapa. Sasa wale walimu kule sijui wengine wanakwaya wakawa na hamu ya kumtafuta Mtinga aje waimbe naye wasaidiane.
Mm.
Na walimu wakawa na hamu.
Mm.
Kwa hiyo tukaenda pamoja, tumekaa pamoja, tumeanza kufundishana, tunafundishana polepole polepole.
Mm.
Kidogo kidogo nikaanza kuzoea, kidogo kidogo nikaanza kuzoea, nikaanza kuzoea. Kwaya sasa hivi inaendelea vizuri na walimu tulionao sasa hivi wana hatua kubwa. Bahati mbaya kipindi kile nilikuwa ni mimi ni mtu wa kazi yani na kule kwa sababu ya umbali nilikuwa natoka saa 11 alfajiri nimeshaondoka na kurudi kwangu ni saa 5 au saa 6 usiku.
Mm.
Kwa mara nyingi kanisani nilikuwa naonekana Jumapili tu.
Okay.
Baada ya misa naondoka naingia kazini.
Mm.
Kwa hiyo unakuta hata uwezo wa muda wa kukaa nao ulikuwa ni mdogo. Lakini nikawa na washauri kwamba kuna sehemu ambazo wanaweza wakapata kitu cha kujiendeleza wao kama walimu hata kama mimi sipo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimewaelekeza wanaweza kwenda kumuona mwalimu fulani ambaye ana nafasi, mwalimu fulani ambaye ana nafasi anaweza kukuelekeza.
Okay.
Atakapokuwa amekuelekeza, njoo kwangu uone wapi umekwama, tunaendelea na mimi naendeleza kidogo kadri ya muda nitakao nimepata.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa tumeenda nayo. Sasa hivi ni kwaya kubwa ambayo kwa kiwango cha kawaida unaweza ukasali kanisani ukasema nimesali kidogo, ingawaje bado kidogo bado hatujakaa vizuri sana, lakini tunakwenda nao vizuri.
Okay.
Tuna walimu wengi pale. Mimi ni mwalimu kiongozi sasa, na niko na mwalimu Emmanuel Mkorokoti, niko na mwalimu Victor Mbesangu, niko na Ponsiani Kahwa, tuko na mzee Muhagama ambaye yuko kwaya kwaya ya pili ambayo imeundwa ya Mtakatifu Maximilian Kolbe, ambayo yuko yule mwalimu pamoja na Andrea Chuma.
Mm. Mm. Mm.
Tunasaidiana wote pamoja, tunafanya kazi nzuri ambayo nadhani Mwenyezi Mungu akiendelea kutusimamia hivi tulivyo, tunaweza tukafika pakubwa tukafanya vizuri.
Asante. Tukiwa tunaelekea sasa kumaliza kipindi, hebu tuambie maoni yako ya jumla sasa. Wewe ni kitu gani ambacho unawashauri wanamuziki mbalimbali ambao wanakufuatilia, wengine wanatamani kuwa kama wewe, na wanamuziki mtakatifu wote kwa ujumla?
Asante. Kwanza, muziki mtakatifu unaambatana na kipaji. Kuna watu wana vipaji, lakini kipaji unaweza kuwa nacho kama hujakipalilia kinaweza kisizae matunda yaliyo mema.
Mm.
Hasa kwa wanamuziki. Wanamuziki sisi ambao tumeshafikia hatua hii, kazi tulioifanya tumefanya, kama tunaendelea kuifanya tunaendelea kuifanya, na vingine tunajifunza, lakini uwezo wetu wa kujifunza sasa umepungua kuliko wa kuendeleza kile tulicho nacho. Lakini wapo vijana wengi na wanamuziki chipukizi wengi ambao wana uwezo mkubwa sana sasa hivi, uwezo mkubwa sana kuliko tuliokuwa nao sisi, mkubwa sana.
Mm.
Mimi nazidi kuwasihi wazidi kusoma vizuri, watafute elimu ya muziki waisome vizuri.
Mm.
Lakini pamoja na kutafuta elimu ya muziki, wasisahau elimu mama ya mama kanisa. Kwanza maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ndio mwongozo wetu. Usipomshirikisha Mwenyezi Mungu katika kile unachokitengeneza, hakitadumu.
Mm.
Wasome neno la Mungu, wasome muziki, lakini watafakari, wahusishe muziki ule. Je, unawainua hawa watu wanamtafuta Mwenyezi Mungu, wanamtumikia, wanampenda ili wapate kufika kwake mbinguni, au wanawapoteza? Ninaona sasa hivi tunaingia zaidi kwenye biashara, zaidi ya badala ya kutafakarisha watu na kuabudu zaidi na kwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sala imepungua kidogo, sala imepungua, lakini furaha na shangwe zimeongezeka zaidi.
Mm.
Basi yote yanafaa, lakini waendelee Kumtumikia Mungu kwa kutunga nyimbo na kuimba kwa uchaji, wakizingatia neno la Mungu bila kwenda nje ya maelekezo na maongozo ya mama kanisa. Na walimu sasa hivi ni wengi. Zamani unaweza ukafundisha kwaya uko mwalimu peke yako, lakini sasa hivi unakuta kwaya moja ina walimu 6, 7, 8, 9, 10.
Mm. Mm.
Au wakati mwingine unakuta kwaya nzima wana uwezo wa kuwa walimu. Unaweza unampa karatasi anaimba moja kwa moja, wala hahitaji kufundishwa.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi kwenye vitu vya namna hiyo panahitaji moyo, ni kwa sababu kuna kutambiana, kuna kudharauliana, kuna kuzidiana.
Mm.
Lakini mimi nadhani kitu cha msingi ni kushirikiana, kushirikishana na kuchukuliana. Hatuko sawa. Kuna wenye uwezo mkubwa wa kufundisha, uwezo mkubwa wa kuelewa, na kuna wengine ambao ni wanaelewa taratibu, wanafundisha taratibu. Wale wote tukienda pamoja tunaweza tukafanya vizuri. Kwa misingi hiyo basi mimi nilikuwa naomba ushirikiano na uona mkubwa sana hasa kwa Jimbo Katoliki Dar es Salaam ambalo nimekaa muda mrefu kidogo sasa.
Mm.
Ushirikiano ni mzuri. Tunapokuwa na kitu kimoja tunashirikiana wote, ukitokea msiba tunakuwa pamoja, kukiwa na hiki tunakwenda pamoja, kukiwa na siku ya kuwakata ile Jumatatu ya Pasaka tunakuta tuko wengi.
Mm.
Mimi nadhani ni kitu chema tufundishane, lakini hata kufundishana na kukosoana tukosoane, lakini kwa upendo. Wapo wengine ambao wanaweza kumkosoa vibaya mwenzake, kumkatisha tamaa kabisa, na akasema mimi kwa nini basi hata kwa afadhali niache.
Mm.
Vitu vya namna hiyo tunaweza tukaviacha, ingawaje yawezekana hata mimi nafanya hivyo, lakini wale ambao wanaweza kuwa wanafanya hivyo kama mimi, basi wanaweza wakabadilika na wakawa watu wema, wakawavuta wengine walio wadogo wakaweza kufanya vizuri kama wao wanaweza kufanya.
Ndio.
Na tujifunze zaidi kwamba kule kumcha Mungu na kuzingatia maandiko kunafanya muziki unadumu.
Mm.
Leo hii ukisikiliza nyimbo ambazo zimeimbwa miaka ya 70 bado zinaimbwa leo.
Ndio.
Lakini kuna nyimbo ambazo zimetungwa mwaka 2019 leo kanisani haziimbwi.
Mm.
Inaimbwa mara moja halafu hawawimbi tena, wanarudi kwenye zile za zamani.
Kweli.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano mimi nyimbo zangu nyingi nimetunga kati ya mwaka 95, 94, 95 mpaka kufika kwenye mwaka 2005, hapo ndio nimetunga nyimbo nyingi mpaka 2005.
Mm.
Kwa hiyo ni kutoka 2005 mpaka leo si ni miaka imeenda kidogo, miaka kama 15, 15 na kwenda kwa 16.
Karibu 15, 15.
Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo.
Ndio.
Basi nadhani hilo wanaweza kulisikia, na mimi pia nisijisahau, na mimi napaswa kuishi katika mienendo ya kujifunza kwa wengine ambao wanafanya vizuri pia.
Mm. Ndio. Mm.
Na mimi kila siku ni siku ya kujifunza. Napenda sana kujifunza sana, hasa kwa wanamuziki wenzangu. Wapo wanamuziki wanafanya kazi vizuri sana, wanafanya vizuri sana.
Basi nadhani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Maisha na Muziki, huyo alikuwa Mwalimu Marcus Mtinga. Tumeweza kufahamu mambo mengi kuhusu mziki wake mtakatifu. Ametupa historia fupi ya maisha yake, na ni matumaini yangu kwamba kweli ilikuwa ni kwa ufupi, kwa sababu amepitia mambo mengi ambayo pengine angeeleza yote basi muda usingeweza kutosha. Ami mwalimu, nikushukuru sana kwa kuweza kukubali wito huu na kuweza kujumuika pamoja nasi ili kuweza kuwafahamisha watu pia kwamba Marcus Mtinga ni nani na namna ambavyo anaweza kufanikisha vile vitu ambavyo leo hii tunajivunia katika kanisa. Labda kwa kuwaaga, uambie neno lolote, lakini pia kama ungependa labda kutoa mawasiliano yako kwa labda njia kwenye mitandao ya kijamii kama upo na vitu kama hivyo, ili basi ambao Wangeweza ambao wanaguswa na mziki wako waweze kukutafuta na kukwambia labda kitu fulani, tunashukuru unatusaidia kitu fulani na fulani.
Asante sana. Neno langu la mwisho ni kwamba mara nyingi mimi huwa sipendi kufanya kazi chini ya kiwango.
Mm.
Ndio maana unakuta kama sina nafasi ya kutafakari na kusoma neno la Mungu, naogopa kutunga kwa sababu naweza nikatunga vibaya.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba hata walimu tunapofundisha kwaya, tunapo perform kitu chochote, tunapotunga, tujitahidi kufanya kitu ambacho ni kizuri, kisiwe chini ya kiwango. Kufanya kazi chini ya kiwango haileti ladha nzuri.
Mm.
Nadhani kwaya zetu tuzifanye ziwe katika kiwango kizuri, nyimbo zetu tunazotunga tutunge katika kiwango kizuri, tunavyoimba tuimbe vizuri, tunavyofundisha tufundishe vizuri katika kiwango. Sio unafundisha wimbo haujaeleweka vizuri, umeshashika wimbo mwingine, kesho unafundisha nyimbo 3, 4, 5 kwa wakati mmoja, wakati ukirudi ukiwaambia waimbe tena hakuna anayekumbuka.
Mm.
Kwa hiyo tusifanye vitu chini ya kiwango, lakini Mwenyezi Mungu atusimamie sana tukiwa tunamuomba na kumshukuru.
Mm. Ndio. Mm.
Tusisahau kusali, tusisahau kusali, tusisahau kabisa kusali. Tushiriki mambo yote ambayo mama kanisa anatuhitaji. Jumuiya twende, kwenye jamii, vitu vyote vinahitajika kwenye jamii na sisi tuwepo, kwenye kwaya tuwepo, kila kitu kinachohitajika tuweze kukifanya kadri Mwenyezi Mungu atakavyoweza kutujalia. Nadhani kwa hayo machache ninaomba mimi niishie hapo. Mawasiliano yangu mimi mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii humu nimo, ingawaje katika uzee uzee huu tunaenda nao kidogo kidogo, lakini tunajikongoja kidogo kwa sababu vimetukuta, hatujachoka sana.
Mm.
Namba yangu ambayo inapatikana kwenye mitandao ya kijamii sana ni namba ya Airtel na Halotel, lakini Airtel zaidi 0787 74 3344.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio inapatikana sana kwenye mitandao ya kijamii na unaweza ukanipata muda wowote kwa hapo. Asante sana.
Kwenye mitandao ya kijamii majina unayotumia,
Mitandao ya kijamii naitwa Marcus.
labda Facebook kama upo au
Mimi naitwa Marcus Mtinga hivyo.
hivyo hivyo vene.
Marcus Mtinga hivyo hivyo. Marcus Mtinga hivyo hivyo.
Safi kabisa. Basi mpenzi mtazamaji, na niendelee kukusihi pia uendelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunakuletea hapa hapa Jugo Media, na pia uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Tunatumia jina lile lile moja @JugoMedia. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Ibrahim Gores, ambaye nilikuwa nakupitisha katika historia ya Mwalimu Marcus Mtinga. Ni kuage na kukutakia wakati mwema mpaka muda mwingine. Asante.